Nuru ya Uislamu inakuletea.
Kipindi cha maswali na majibu kuhusu dini yako, bila kusahau zawadi kwa mshindi. Karibuni, karibuni tujuzelee zawadi kutoka katika Rais TV Nurul Islam. Karibu.
Tuna maswali matatu tu, sawa? Yale maswali matatu kiyafaulu tu basi. Swali la kwanza tukizani umeshalijibia, sawa? Tunaingia katika kumi la mwisho ya Ramadhani. Tunatafuta nini katika hili kumi la mwisho ya Ramadhani?
Tunatafuta sawabu kwa ajili tumpokeshe Mwenyezi Mungu kwa madhambi yote yenye tuliyofanya, tumwombe Allah atusamee madhambi yote yenye tuliyofanya.
Leo tarehe 10, tarehe 21 usiku wa leo kunaanza ibada. Ni ibada gani ambayo tunaanza
Tunaanza kwa Lailatul Qadr.
kutafuta?
Lailatul Qadr.
Barakallahu fiki, jazakillahu khaira. Hiyo Lailatul Qadri, yani tunatafuta nini? Ni maana yake nini kwa Kiswahili Lailatul Qadri? Tunaamka kusali kisimamo cha Lailatul Qadri. Swali la pili leo shailiweza, kuna baki swali hii limoja tu, yaani ukiliweza hapa bahasha inabaki mkononi mwako. Ehe, ile Lailatul Qadri kwa Kiswahili maana yake?
Kumwomba Allah tusamee madhambi yetu.
Lailatul Qadri maana yake ni we. Lailatul Qadri maana yake ni
Lailatul Qadr, usiku wa Lailatul Qadr, wa Lailatul Qadr.
usiku. Hauna ndio Kiarabu, nataka ile kadri itolewe kwa Kiswahili.
Ni kusali kumwomba Mungu atusamee madhambi yetu.
Aha, mwingine aha. Wewe Lailatul Qadri maana yake nini kwa Kiswahili?
Usiku wa mpweke basi.
Usiku wewe.
Usiku wa mpweke.
Usiku wa mpweke. Kuna jina limoja hivi, kuna jina limoja lenyewe na nani? Bibi Asia, mimi niko nani na wewe? Mimi najua wewe utafaulu. Ni usiku wa
Wa matendo mazuri.
Aha, usiku wa usiku kuna nani moja haya. Ile Lailatul Qadri kawaida imeteremka katika sura gani?
Inna atainaka inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadru khairun min alfi shahr tanazzalul malaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr salamun hiya hatta matla'il fajr.
Barakallahu fik. Ile sura inaitwa sura gani?
Suratul Lailatul Qadr. Suratul Qadr.
Barakallahu fik, jazakillahu khaira. Mshindi wa kwanza katika channel ya Rais TV Nurul Islam, Bibi Asia, mtoto mdogo. Una miaka mingapi?
12.
12. Shika hii. Hii ni zawadi kutoka kwenye idara kubwa ya Rais TV Nurul Islam channel ambayo ilikuja kukufuata, wala hukuogopa hata. Unajisikiaje? Fungua humo ndani uone.
Barakallahu fa jazakumullahu khair.
Barakallahu fika. Amina, amina, amina. Fungula, yani uwaoneshe kile ambacho umekipata, usifurahi tu kwa kuniona mimi. Au umenishobokea? Haya, haya, aha. Aha, zihesabia wazione. Hesabia kwa nguvu waone.
1, 2, 3, 4, 5.
Ni ngapi hizo?
10,000.
Zawadi ya 10,000 kwa maswali matatu ndani ya dakika 5. Unajisikiaje leo kwenye channel ya Rais TV Nurul Islam?
Najisikia fadhali, nilikuwa ni naomba Mungu tena nipate hata ka riski.
Aha.
Nilipata kwa Mungu awajalie awapatie mwisho mwema. Mungu yani awafungulie milango ya riski.
Ehe, barakallahu fik, jazakillahu khaira. Allah kulipe khairi na wewe pia kwa kutupokea vizuri kwa furaha na bashasha. Wote wametuogopa lakini walitupokea kwa nguvu. Sasa kwa ajili ya kuwasadikishia watu kama ni ya kwako, wewe toa tu hizi hela nipe mimi bahasha yangu niende nayo. Wasije wakasema nyuma ya pazia nilikuja kunyang'anya na nani ya kwako. Haya, tunakuomba utoe shukrani pia kwa mfadhili ambaye aliyetusukuma mpaka leo tufike hapa.
Asante.
Nawashukuru kwa nyie wote mliotazama. Nawashukuru wenyewe walinipa riziki. Allah ajalie mwisho mwema.
Barakallahu fik. Tunashukuru sana. Allah kujalie safari nyingine tukija ukule za bahasha zaidi ya hii.
Sawa.
Haya. Naam, tunashukuru sana katika mtaa wa Buyenzi namba 50 0 ya 50 sijui 0 ya ngapi namba ngapi, mtoto wa kwanza 50 59, namba 59 barabara ya 10, mtoto mshindi wa kwanza anaitwa Bibi Asia, kapata zawadi ya 10,000. Mpaka mimi mwenyewe nimesisimka mwili, yani nimesisimka, nimesikia sikia kama nini kama nini, vitu yani vinachemka chemka katika mwili. Wallahi wa billahi wa tallahi, mshindi wa kwanza, bibi wa kwanza, mtoto wa kwanza katika channel ya Rais TV. Mambo matamu, mambo mazuri, taka usitake tu, watoto wazazi wote wanasisimka, na bado hamjatufuata, mtatufata tu. Huyu ni mshindi wetu wa kwanza, yani mpaka ananipa na furaha. Yallah, wallahi, wafadhili wakubwa, nenda nenda, wafadhili wetu, mnaona kazi ambayo mlikuwa mkituma mtaani tuifanye, na hiyo ndio tunaifikisha kabisa kwa neema al-Maula wa neema an-Nasir. Assalamu alaikum. Naam, tunaendelea kipindi cha maswali na majibu. Yaani mtoto mdogo sana amewasisimua watu wazima, barabara yote nzima, watu wanakaribia, walizani kama ni mtani, kama ni utani, bali ni kazi ya dawa ambayo tunaifanya tu. Furaha na bashasha kubwa, taka usitake, sisi hatukumbagua wala hatumjui, hatumfahamu. Mara yangu ya kwanza, namba 58, namba 59 hapo watoto wamefaulisha, wamefaulu, amepata zawadi yake ya 10,000 ndani ya maswali matatu na dakika 5, haikuenea hata kuenea. Taka usitake, furaha gani ambayo ninayo leo? Yaani mtoto wa kwanza ameingia katika channel kubwa, ushindi mkubwa. Hii inaitwa Grand Defi, mshindi wa kwanza, taka usitaki, yani la deuxième gagnante, la première gagnante sur Rais TV Nurul Islam, c'est la femme. Dans le mois de la femme, elle a conquis l'Afrique. 10e avenue 060. La femme vient de terminer le mois, vient de clôturer le mois avec la gagnante. La gagnante de 10 000 francs dans son enveloppe. 3 questions, 5 minutes, 10 000 francs. Ni nani atakuwa mshindi wa ile bahasha ya 50,000 ndani ya dakika 5, maswali matano? Tunamtafuta tena katika mtaa mwingine. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.